Utakapokuwa maarufu, marafiki watakupenda, lakini umaarufu utakapokwisha, marafiki watakukimbia. Utabaki peke yako na mke wako na familia yako. Tunza familia yako, jali familia yako. Utajiri unavutia ulimwengu mzima, lakini umaskini unafukuza marafiki. Utabaki tu na marafiki zako ambao wao ni mke wako, ikiwezekana hata watoto wanaweza wakakukimbia. Tunza mke wako, lea mke wako, hakikisha kwamba unafanya kila kinachowezekana mke wako, mume wako wawe tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Kusifiwa, unabusiwa sana unapokuwa na cheo, unapokuwa na mafanikio. Aibu itakapokujia, hao watakuacha tu, watakuacha. Utabaki na yule ambaye umekuwa unafanya. Ndio maana hao wanaume walipokuja hapa, nimewaambia walikuwa wanajua wanachofanya, walikuwa wanapanda kwenye sehemu ambayo ni sehemu nzuri. Heshima na utukufu viende kwa wale wakina baba wanaopambana kwa ajili ya kuokoa familia zao. Heshima na utukufu viende kwa Mungu wa mbinguni kupitia kina mama wanaojali familia zao. Mungu wetu anafurahishwa na kina baba ambao wanachukua muda mwingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malezi ya familia yao inakuwa ni mazuri sana. Yeremia 31 fungu la 22, Biblia inasema hivi: hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Hata lini utatangatanga wewe mama ambaye hujatulia ukakaa na mume wako, mwenye macho mia mia ya kuangalia angalia huko, kutoridhika huko, kuangalia huko na kufuatisha watu wengine badala ya kufuatisha yale ambayo umepangiwa wewe na mume wako. Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Hilo fungu ninalipenda, kwamba wanaume wote tuko chini ya ulinzi. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya. Kwanza mwanamke asitangetange, awe ana msimamo na ndoa yake, apende ndoa yake, apende mume wake, atii mume wake, afanye yote anayoweza kwa mume wake. Maana Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya wapi? Duniani, kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Malaki 2 fungu la 15 Biblia inasema hivi. Malaki 2 fungu la 15 Biblia inasema hivi: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu amtafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Mambo ya hiana ni nini? Ukatili. Mambo ya hiana ni nini? Kuwa na nyumba ndogo huko mtaani. Mambo ya hiana ni nini? Kugawagawa mali zako na nguvu zako za kiume kwenda kwa wake wengine. Hayo ni mambo ya hiana. Kufanya mambo bila kujali habari ya mke wako, hayo ni mambo ya hiana na Mungu hayataki. Anasema usimtende mke wako mambo ya hiana, usimtende. Na Timotheo 1 fungu la 5 na 8 anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu.